Taifa Tanzania.
Wana watu ndani yao.
Wana watu nao.
Wana watu ndani.
Maana kuna magazeti kama matatu hivi ambayo tayari yana watu, nitayasoma.
Bwana wewe. Yana watu.
Wala msiangatie maneno leo. Taifa Tanzania ambayo slogan yao inasema uzalendo kwanza.
Ndio.
Wanasema kauli ya Nape yatikisa baraza la Samia.
Sasa hapo
Afanye mabadiliko yaliyoondoa mawaziri wawili na manaibu mawaziri wawili. Januari Makamba naye yumo.
Sasa kama
Unaona hilo sasa, ngoja kabla, ngoja twende hatua kwa hatua.
wacha bwana. Tuna kitu hapo.
Maana kuna mwingine dira ya Mtanzania.
Wana watu nao.
Sama huyo bwana.
bwana
Msama na watu.
Sama anaonekana naye ana watu.
Anasema hivi.
Msama anasemaje?
Nape na Makamba wapigwa chini.
Msama na watu.
Msama na watu. Jerry Silaa ahamishiwa Wizara ya Habari.
Msama na watu.
Msama na watu.
Alafu msama na Mungu.
Msama na watu, msama na watu, msama na Mungu.
Na Mungu.
Ana Mungu.
Lakini kwani tabakia pale pale.
Na hii taarifa ya Jerry inaonekana
Kutoka pale Msama amepokea vizuri sana.
Msama kwake ni habari njema hii.
Ni habari njema.
Sasa uzuri ama ubaya wake inaweza ikawa njema tu kwa sababu hiyo ya kutoka eneo moja kwenda lingine.
Isipokuwa
Lakini kule ilipo
sasa kichocheo si hakipo. Ile nenda nakufa ile.
moto ushawaka wewe.
Wamemaliza hao.
Sasa haya ndio kusomea.
Hao bwana.
Sasa
Sasa tunarudi sasa katika kuchambua vile anavyotaka mheshimiwa mwenyewe rais.
iye ndio.
Tuchambue magazeti.
Ile ya kauli vipi?
Ipi?
Ile ya kauli.
Sasa ya nani, ya Nape? Sasa mimi nataka niseme jambo pale kuhusu Nape. Nape, maki sisi hapa mawaziri wawili tuwajadili hapa. Tumjadili Nape na tumjadili Januari Makamba.
Januari.
Kwa sababu wana kila sababu ya kujadiliwa.
Hao ndio mawaziri waandamizi hao.
Na katika kizazi hiki hao ndio waandamizi.
Waandamizi.
Katika kizazi hiki. Na safari zao katika hii miaka 10, mimi nasema 10.
10, Ndio.
Maki bado mwaka mmoja.
Ndio.
Imekuwa ni ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, kupanda na kushuka sana.
Ndio.
Kuna shida gani?
Ingia toka nyingi.
Kuna shida gani? Tukianza na Nape. Nape inaonekana mara zote ambapo amedondoka imekuwa kana kwamba kauli zake ndizo zinamletea matatizo. Inaonekana kwa sababu Nape ameanza kuwa na kauli tata tangia alivyokuwa kipindi kile mwenezi. Alivyoanza goli la mkono.
Goli la mkono.
Ile imeenda inaonekana ilipendeza, lakini ile watu hawakuisahau ile.
Na
Watu haijawatoka vichwani mwao ile.
ile.
Ndio maana alivyoitoa Kigoma ile Kagera akawa kama ametonesha kidonda.
Ile Kagera. Kama kidonda. Ndio. Ndio.
Na kwa sababu Zembwela tunakwenda kwenye uchaguzi siku chache zijazo, unapotoa kauli kama ile nyakati kama hizi na kwa nafasi yako na kwa historia yako ile, nadhani imeleta tabu.
Alafu sasa ukimwangalia
Na ndio maana chama hakikuchelewesha hata dakika mbili. Yaani siku ile ile
kujitenga Makalla akaibuka
Chama kikajibu.
chama kilijibu siku ile ile, walikataa.
wakajitenga na ile kauli. Walisema na hii.
Sasa chama pale tayari ishaleta shida ile. Na watu wa upande wa pili, yani ambao ndio wapinzani wa CCM sasa kisiasa, wakaishukua
Wakasema si mnaona?
Wakaishikilia ile.
Si mnaona?
ile. Tayari wakaanza kuona, wakaona hoja ya msingi huyu. Naona huyu historia yake huyu.
Na pia ukiangalia zile 4R za Mheshimiwa Rais, yani maana yake pia kwanza unaenda unakutana na reconciliation.
Unagonga ile zote zile, unagonga reconciliation,
Maana yake kuna reconciliation,
resilience, uvumilivu.
uvumilivu.
Umeona bwana? Kwa hiyo ikaonekana huyu ameenda kutikisa.
Ameenda
Sababu ukiangalia kiutendaji katika wizara, labda kuna mambo ya ndani sana. Kwa sisi tulioko nje tumeona kama tumekwenda naye vizuri. Hususan sisi upande wa pili ambao upande wa habari. Kwa hiyo tulipotoka na tulipo na Mheshimiwa Nape katuvusha.
Ndio. Ndio.
Lakini nadhani hili jambo litakuwa limechangia sana.
Hili kauli.
Lakini hata wakati Nape anakwenda kubanduliwa na awamu ya 5, ilikuwa ni kauli hiyo hiyo, lakini japokuwa ilizungumzwa nje ya uwanja. Hata yeye alikuja kudai nimeongea nje ya uwanja yale yale. Sababu ile kauli aliyoongea kwenye simu ile zilizodukuliwa ndio zileta shida.
Zile shida.
Na mnakumbuka vizuri.
Na lao sakata lake lilikuwa ni ile wakati ule wa kuvamiwa Clouds.
Akatoa kauli tena na yeye.
Kwamba bwana hii naunda akaunda kamati ile.
Bwana na kaenda pale.
Na akaenda ile.
Lakini nimeunganisha pamoja na hiyo sasa.
Unaona? Na ndio.
Ikawa ndio imezidi kuwa ngumu. Yaani akawa sasa, yani nazungumzia kauli sasa.
Na ndio.
Unajua alivyokwenda pale,
Kwa baadaye mazungumzo yakavuja kama ulivyosema.
alivyokwenda pale, mavunzo yamekuvuja yale.
Kuvuja yale.
Na alivyokwenda pale katika mazingira yale na sababu zilizotolewa, alipaswa kutulia kidogo kwa kile kitendo kile kilichotokea kule. Kwa sababu wale watu walifanya kile kitu wanaonekana kama walikuwa na nguvu nyuma. Kwa hiyo kwa smart angetulia kwanza.
Okay, watu waliingia na mtutu.
Asikilizie.
Unajua watu waliingia na
Wameingia na mamlaka.
Watu waliingia na mtutu.
Na mamlaka na hadithi zinazozungumzwa unaona kuna interest. Kuna interest hapa. Na ile jambo la ile story kwamba iende. Kuna push kutoka gizani.
Kwamba ile iende ile jambo walilofuatia wale watu waliingia na mtutu pale.
Ende.
Yaani kile walichokifuata pale kilikuwa maelekezo yani kabisa yani kutoka juu.
Na hata siku zile alivyokuwa anapata matatizo pale ambapo uli intervene Chumvi.
Inaonekana
Unakumbuka maneno yake alikuwa anazungumza pale, alikuwa makali kidogo. Sio ni unakumbuka vizuri eh?
Ndio.
Kwa anatoa historia nini, kuna mkono nimeumia mimi na nini unajua unakumbuka eh?
Ndio. Na ndio, of course.
Yaani ile. Sasa nadhani mara nyingine imekuwa hivyo. Kifua nafikiri sometimes inakuwa inamgharimu mtazamo wangu huo
kimtazamo sasa.
Ndio.
mimi.
Huo ni mtazamo.
Sasa huyo ni Nape.
Lakini huyu Nape tumemtazama katika hilo.
Tumtazame katika engo hiyo.
Na ni vigumu mtu yote kwa sasa hivi kutofautisha kauli yake ile ya Kagera ile na ili na kutumbuliwa kwake.
Ndio. Na ndio maana gazeti la leo hili, gazeti la Taifa Tanzania ukilisoma limesema kauli ya Nape yatikisa baraza la Samia.
Ni ngumu kutenganisha.
Wao wameenda na kichwa cha habari hivyo tu. Taifa Tanzania.
Hizi nyakati za siasa hizi, tumekubaliana jamani hiyo.
Ndio.
Nyakati za siasa.
Ndio.
Kurasa za magazeti.